بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1441، katika silsila ya Durus al-Manhajiyya tuendelea na risala Usulu ad-Da'wah as-Salafiyya للدكتور الشيخ عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Tulifikia al-aslu al-ashir, msingi wa 10 ambao ndio msingi wa mwisho miongoni mwa misingi aliyoitaja ya da'wa salafia al-mubaraka. Na hapa nawakumbusha kuwa hii misingi 10 sio misingi yote ya da'wa salafia, bali hapa ametaja baadhi ya yale miongoni mwa misingi muhimu ya da'wa salafia. Iltizamuna bilkitabi was sunnah fi kulli shu'unina wa ahwalina. Katika misingi ya da'wa yetu ni kulazimiana kwetu na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo letu na kila hali yetu, bimaana katika maisha yetu yote. Msingi miongoni mwa misingi mikubwa ni sisi kulazimiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال التزامنا بالكتاب والسنة في كل شؤوننا وأحوالنا هو أصل الأصول والحاكم عليها. Kulazimiana kwetu na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yetu yote, katika hali zetu zote, ndiyo msingi wa misingi yote, bali ndiyo msingi unaohukumu misingi yote yaliyobakia. So misingi ya da'wa salafia si misingi iliyotungwa na watu, la, bali ni misingi iliyoko katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadhālika wuqufan 'inda qawli Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni msingi katika hii da'wa kwa dalili miongoni mwa adilla ambazo zatupelekea sisi kusema kuwa huu ni msingi wa hii da'wa, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike anapopitisha amri na kuamrisha jambo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, awe muislamu atakuwa na khiari katika amri kama ile, bali ishakuwa ni wajibu juu yake kufuata, hata akiona lile jambo la khalifu akili yake, mwanzo aituhumu akili yake, si maneno ya Allah wala sio maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na walivyo ahlul ahwa, na leo wamekuwa wengi ambao hurudisha na kuzikataa nusus za sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa kuwa eti hazikubaliani na akili zao. Kwa akili yao ikawa ndiyo hakimu juu ya maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tusema kuwa huna khiari kwa maneno haya ya Allah, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na mwenye kumuasi Allah na mtume wake huyo amepotea upotofu wa wazi kabisa. Ukimuona mtu amekhalifu sunna utaona ule upotofu wake uko wazi kabisa. Ukiwacha sunna haiwezekani kubakia katika uongofu. Ni imma ufuate sunna za Mtume sallam, ufuate maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallam, au ubakie katika upotofu. Tena upotofu wako utakuwa wawazi kabisa mpaka mwisho watu watasema ah, salala hii wazi. Mwisho watu watasema hivyo. Faqad dhalla dhalalan mubina. Wa qawluhu subhanahu إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala hapa aeleza hali ya waumini, kauli yao wanapolinganiwa na kuitwa kwa Allah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika sunna za Mtume sallam, katika uhai wake kwa Mtume sallam, baada ya kufariki katika sunna za Mtume sallam, ili wahukumu katika yale yaliyojiri baina yao. Kauli yao ilikuwa ni ipi? An yaqulu sami'na wa ata'na, wao sema tumesikia na tumetii. Allah subhanahu wa ta'ala watu hao amewapa sifa kubwa kabisa, akasema wa ulaika humul muflihun, hao ndio wale waliofaulu. Wataka kufaulu, lazimiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه, na mwenye kumtii Allah na mtume wake akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humul faizun, hao watakuwa ni katika wale waliofaulu. Kwa ili upate kufaulu uwe katika kundi lililosifiwa kuwa wamefaulu, ni wajibu juu yako ushikamane na hivi vitu viwili, waman yuti' Allah wa rasulahu, katika kumtii Allah na mtume wake, ila qawli qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, mpaka ikafikia kauli yake katika sura an-Nur. Allah asema waambie mtiini Allah na mtiini mtume, fa in tawallaw fa inma alayhi ma hummila wa huwa iblaghu ar-risala wa alaykum ma hummiltum, ikiwa watakingeuka na kupuuza, basi mtume ana kazi yake alayhi salam, na ni kufikisha ujumbe, na nyinyi ni juu yenu kutii na kumfuata. Wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii huyu mtume sallallahu alaihi wasallam basi mtaongoka. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Hili ndio jukumu la mitume, kufikisha ujumbe wazi wazi, kupambanua ile haki na kuiweka wazi. والآيات في الحث على الكتاب والسنة والأمر بالتمسك بهما كثيرة جدا. آية zinazohimiza kushikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, na kuamrisha bali kushikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam ni nyingi sana. Wal ahadithu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kadhalika, na hadithi kutoka kwa Mtume sallam kadhalika. Wa minha, miongoni mwa hadithi ما ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حجة الوداع، Mtume sallam alisema katika hajjatul wadaa. Hajjatul wadaa ni akbaru jam'in lilmuslimin. Katika wakati wa Mtume sallama hakuna mkusanyiko mkubwa kama siku hiyo, watu wengi sana waliohiji pamoja na Mtume sallam. Mtume sallam akawaambia, waqad taraktu fikum Ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi, nimewaachieni nyinyi kile ambacho hamtapotea baada yake mkishikamana nacho. Kitabu Allah, nimewaachia kitabu cha Allah. وثبت أيضا في مستدرك الحاكم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال تركت فيكم شيئين. Mtume sallam awaambia masahaba, nimewaachieni nyinyi vitu viwili, lan tadillu idha tamassaktum bihima, hamtapotea. Wallahi watu washangaza sana. Mtume sallam asema hamtapotea mkishikamana na vitu hivyo viwili. Kuna watu wamekaa wasema wale masalafi wampotea kweli kweli. Mtume sallam atoa dhamana kuwa hatutapotea maadamu tutashikamana kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Na hawa wanaozungumza hivyo, wallahi tajiduhum min ajhali nnas, ni katika watu wajinga kabisa katika kufahamu maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni katika sifa ambazo zawalazimu mara nyingi watu wa bid'a, sifa ya ujinga. Kwa sababu yoyote ambaye hatashikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka aenda katika ujinga. Ikiwa hii ndiyo elimu, ndiyo msingi wa elimu zote, na wewe huitaki, wataka uisabike uko wapi? Bila shaka utaangukia katika jahil wal iyadh billah. Kwa hivyo hamtapotea mkishikamana vitu hivi viwili. Ametuachia nini? Kitabu Allahi wa sunnati, nimewachia kitabu cha Allah na sunna zangu. Walan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawd, na hivi vitu viwili havitaachana mpaka vitakaponijilia mimi nikiwa katika haudh. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii aweka wazi huu msingi wa kulazimiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. وقال ابن عباس رضي الله تبارك وتعالى عنهما في قوله سبحانه وتعالى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Allah sema mwenye kufuata uongofu wangu niliouteremsha hawezi kupotea wala kupata tabu katika ulimwengu. Ibn Abbas asema takaffala Allah liman qaraa al-Qur'ana wattaba'a ma fihi alla yadhilla fi ad-dunya wala yashqa fi al-akhirah. Allah amechukua dhamana kwa yule atakayesoma Qur'ani na kuifuata hawezi kupotea hapa duniani wala hatapata tabu kesho akhira. Hii ni dhamana kutoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faliltizamu bilkitabi wassunnati amrun wajibun, kulazimiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la wajib. ويجب على الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى أن يعتنوا به عناية عظيمة وأن يجعلوه نصب أعينهم. Ni wajib kwa walinganizi wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala wawe na inaya kubwa sana, wajishughulishe sana na hivi vitu viwili, kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila wakati hivi vitu viwili waviweke mbele ya macho yao daima. Famin ad-du'ati walilasaf man yuqaddimu hawahu wa ra'yahu ala kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. وإن كان يسمي هذا الهوى أو هذا الرأي مسمى آخر ليبرر به هذه المخالفة. Wapo katika walinganizi lilasaf ambao hutanguliza matamanio ya nafsi zao na rai zao juu ya kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hao wapo wengi tu, la katharahum Allah, bali ahlul bid'ah wal ahwa wote hii sifa wanayo ya kutanguliza matamanio ya nafsi zao juu ya kitabu cha Allah Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakaita kile cha kufuata matamanio ya nafsi zao kwa majina yasiyokuwa yake, ili kupata kujisafisha kwa kile kitendo wanachokifanya ni cha sawa. Waweza kumwona mtu akwambia Quran na Sunna intuamrisha tutumie akili zetu bwana. Ndiyo, Quran na Sunna imekuamrisha wewe kutumia akili yako na fitra Allah aliyokupa, lakini haikukuamrisha wewe uitangulize akili yako juu ya kitabu cha Allah na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadamu ni Quran na Sunna iliyokuamrisha, kwa mfano unavyodai kutumia akili yako, sio si vibaya, tumkubali. Lakini je, Quran na Sunna imekuamrisha wewe kutanguliza akili yako juu ya kitabu cha Allah na Sunna ya Mtume sallam? Hili jambo umelitoa wapi? Wasema hadithi yoyote ambayo haiingii akilini kwangu mimi naikataa, kama mmoja akasema hivyo. Kisha akatoa hadithi katika hadithi ambazo haziingii akilini mwake ni maneno ya Mtume sallama kuwa jua alipomwambia Abu Dharr, atadri aina tadhhabu shams, wajua hili jua huenda wapi? Kisha Mtume sallama akamwambia kuwa jua huenda likamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kisha likaomba ruhusa ya kutoka siku ya pili, na huenda likakataliwa ruhusa hiyo, likarudi kutoka upande gani? Wa magharibi. Katika sharatu saa, miongoni mwa dalili za kiyama kubwa. Mmoja asema vipi jua litasujudu? Tena kwenye ninio, kwenye TV fulani huko, channel kubwa, asema haiingii akilini, jua vipi laweza kusujudu? Basi si hadithi tu, kuna aya pia zitakuwa zingia akilini. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wal ard, vyamsujudia vilivyoko mbinguni na ardhini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika vile alivyovitaja akataja washajaru wadawab wa kathiru minan nas, akataja na miti, akataja na wanyama, bali katika wanujumu waljibal, na nyota na majabali. Na wewe si mwanasayansi mkubwa ukubali kama jua pia nyota, si usema nyi jua pia nyota kubwa, sio? Ama mseme hivyo, wasema nyota kubwa lakini iko karibu kidogo. Hayo mambo yenu mtajaza wenyewe, kama nyota, kama mwaliita jua mtajaza wenyewe. Lakini hivi kweli huyo anayesema kuwa haingii akilini kuwa jua la sujudu, na hizi aya atasema nini zinazotaja haswa kuwa mpaka majabali ya sujudu na miti na nyota, atajibu vipi hizi aya? So kumbe akili yako punguani. Kwa usije ukapiga kelele ukasema hizi hadithi zitolewe kwenye vitabu vya sunna, hadithi kama hizi zatuaibisha. Unayetuaibisha wewe kwa huo ujinga wako, mpaka mtu aona haya ule ujinga. Kuna watu wajinga, alafu watu wajinga kama hao ndio wanaotangulizwa. Kisha washazungumza hivi, wakizungumzwa kwa huu ni ujinga, sema waona waita watu wajinga. Kama yule mmoja Masri, mimi nimeshangaa sana, Azhari, unajua ile kofia akishavaa ile nyekundu hapa, alafu upande sijui utia vitu gani, amekaa sema nyinyi muona hii Sahih Bukhari, hii Sahih Bukhari haikuandikwa na al-Imam al-Bukhari, hii imeandikwa na Jum'a Abu Abdullah Muhammad Ismail al-Bukhari, si Bukhari mwenyewe, ni Jum'a. Mimi sikujua kama kumbe kuna Jumaa kule huandika labda amekusanya, sikujua mimi, nimejua hapa. Kumbe imeandikwa jamaahu Abu Abdullah, wallahi jamaahu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Asema Jumaa, asema Jumaa. Allahu musta'an. Azhari, wallahi kwenye television Yani channel iliyozungumza mbele za tena zungumza kama ametoa kitu kikubwa ambacho hakuna mtu amemtangulia ulimwenguni. Yeye ndio wa kwanza kuvumbua katika asri hii. Usuru zote zimepita. Wajua ni Al-Imam al-Bukhari alikusanya kile kitabu. Yeye akaja akavumbua, kumbe Njumaa. Nyinyi mmekazana wasema Abu Abdullah al-Bukhari, si yeye huyo Njumaa. Allahu al-musta'an. Alhasil ahlu al-bid'ah hakadha al-jahl, ujinga yani wawapeleka namna hii. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wapo katika maduati ambao hufuata matamanio ya nafsi zao kurudisha sunna za Mtume sallam, kisha wakaita kile wanachokifanya kwa majina yasiyokuwa yake. Fa inna hadhihi tasmiya, wafahamu kitu kimoja, haya majina wanaoita kile cha kukhalifu sunna za Mtume sallam kwa kufuata matamanio nafsi yao wakaita kwa majina mengine, la tusmin wala tughni min juu', haisaidii chochote. La tanfa'u shay'an 'inda Allah subhanahu wa ta'ala, haifai chochote, haitamnufaishi chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-asma' la tughayyiru haqiqata al-musammayat, kwa sababu majina hayabadilishi uhakika wa lile jambo. Leo kwa mfano kama mtu akaita pombe maji kisha akanwa, itakuwa si pombe tena, khamr ni khamr. Bali Mtume salama akataja katika sharatu saa kuwa watu watakunywa pombe wataita kwa jina lisilokuwa jina lake. Kwa wewe ite mashrub ruhi, kinywaji cha roho, iite utakavyoita, iite kadha, iite kadha, iite kadha, lakini yote yarejea kwa nini? Ni khamr na ni haram. Falladhina yaj'aluna maslahata ad-da'wati mu'aridatan lilkitabi was-sunnah, wale wanaoweka maslaha ya da'wa kuwa yaweza kukhalifu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, fayuqaddimunaha ala nusus alkitabi was-sunna, wakatanguliza maslaha ya da'wa ambayo yakhalifu Quran na sunna juu ya Quran na sunna. Haulai qad dhallu sawa'a as-sabil, hawa wamepotea njia ya sawa. Wa mimma yafalunahu, angalia katika yale mambo ambayo wayafanya ahlul bid'ah. Na hapa ahlul bid'ah waingia ndani yake mtasawifa, hizbiyuna, wote huu ni mtindo wao. Sikiza vizuri. Anna man nawaahum waadahum, yule ambaye atakuwa ni mpinzani wao akawa awafanyie uadui kwa bid'a walizokuwa nazo, wakashafa ma yantawuna alayhi min albatil, akawa afichua yale mambo ya batil wanaoyaficha, yujawizuna aliftiraa alayhi, wajuzisha kumsemezea uongo, tumbandikeni uongo ili watu wamuone mbaya. Kwa wewe yajuzu kwa wewe kubandikwa uongo. Wa ilsaqa tuhami bihi, au ilsaqa tuhama bihi, na kumbandikiza tuhma aina mbalimbali. Waweza kuja kusikia tuhma umebandikwa ya ajabu sana, salala pia hii na watu waamini kwa kweli tuhma za ajabu ajabu utabandikwa. Waje kusikia visa, bwana tusikia bwana hivi na hivi na hivi, wapi hilo linitokea? Lakini jamaa hufanya hivyo. Lianna fi dhalika indahum wa fi nadharihim maslahatun lid'awa, kwa sababu ndani yake kuna maslaha ya da'wa, tumchefua huyo mtu kama alivyochafuliwa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah na masufi, kila aina ya uongo amembandika. Al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, mpaka ukiwatajia awamu wana kama mbeo umewatajia shetani. Muhammad Abdul Wahhab, Wahabi wewe, ukimuuliza nani hata hamjui, wallahi hamjui maskini, lakini ametengezewa uongo mwingi, na yeye anayezungumza yuwajua kama ni muongo, lakini anasema kwa maslaha ya da'wa, yuwajua ndani ya nafsi yake kuwa mimi nasema uongo na mimi nadanganya. Na hivi ndivyo walivyotoa bid'a, kwa sababu lau kama wallahi wangelikuwa wana haki katika hili jambo, basi wangeleta na vitabu, angalieni hapa ansema hivi, angalieni hapa ansema hivi. Isipokuwa katika kusingizia uongo, walinganizi wa haki hawaji na ushahidi wowote, hawana ushahidi wowote.
Isipokuwa ni kutuhuma tu, kuwatupia tuhuma. ولا يعتبرون بقول الله سبحانه وتعالى والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. ولا hawapati ibra katika kauli ya Allah, wale wanaowaudhi waumini wa kiume na wa kike bila chochote walichokifanya, hawajafanya kosa lolote. Hawa wamezua uzushi mkubwa sana na dhambi kubwa sana wataipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu achunge kile anachokisema na anachokifanya. La ya'tabiruna bihadhihi al-aya lianna maslahata ad-da'wati 'indahum muqaddama, sababu maslaha ya da'wa kwa wao yametangulizwa mwanzo. Kama Ikhwan Muslimin, Ikhwan Muslimin walikuwa wakipigwa na waita huku kwetu mwani hana kitu, watangaza kuwa tunataka kufanya mchango wa Palestine, na haya wayazungumza wao katika vitabu vyao, tabarruat za kusanywa kwa ajili ya Gaza. Gaza kuna shida, basi itatumiwa i'lam, itatangazwa zile shida, watu watakusanya zile tabarruat, kumbe kwa ajili ya maslaha ya chama chao. Kisha pesa zikishachukuliwa zatiwa katika mfuko wa chama. Maskini watu waona waenda kusaidia ndugu zao kule wanaopata tabu, kumbe hazifiki. Hawa wako na ili Ikhwan Muslimin walisema wazi wazi. Na wengine pia huku kwetu wako wala amilina alaiha, kwa maslaha ya da'wa. Sababu mimi bwana nisipokuwa nacho alafu da'wa itakwenda vipi? Kwa hiyo ndio da'wa. Hao huku kwetu mwanzo ni hatari zaidi, maslaha ya da'wa ni yeye. Na ndio maana ukiona akiguswa tu mmoja, zile kelele anazopiga jua wazi wewe unataka kumkatia katia bwana, watu watamtambua. Kwa akiguswa tu kidogo piga kelele. Mbona sasa kinachowaudhi ni kuwa wao akigusa salafi atashughulikie, piga kelele, umwangalia tu hivi. Na wewe utazungumza kitu bila kumtaja mtu jina, pengine ile sifa anayo yeye, wajua anayo, bas ile kelele atakayopiga pale ya ajabu sana. Muona hawa hii si unayo? Kama huna wewe wasiwasi wako ni nini? Kama wewe huna ile wasiwasi wako ni nini? Mimi niliwahi kueleza tukio hapa la mmoja katika mashekhe wa kihizbi humu Mombasa, samahahu Allah, kwenda kuomba zaka na listi, kumbe ile listi ni ya uongo. Na mimi hizi habari ninazo kutoka kwa first hand information. Yani wallahi ingelikuwa kwa mfano mtu wa sunna amfanye hivi na wao wajua wasingenyamaza. Lakini sisi tunasema kuwa hii sasa ni haramu kumtaja, haifai, ni aibu. Sawa sawa ni mstiri huyu mtu, haifai kumsema, na umuombee Allah amsamehe. Ndaa hii ndaa ina tabu, ama tumbo yetu yana tabu. Alafu ukiwa mtu ufunge hata Jumatatu na Alhamisi pia hujui ndaa, ungoja Ramadhani mpaka Ramadhani. Na ndio maana Ramadhani utaona wafanya vituko kama hivi. Ndaa nyingi ndio zawapelekea baadhi ya watu kufikia hali kama hii. Nimeona watu wengi wengi katika watu waiwacha haki kwa sababu ya matumbo, wengi sana. Alafu nashangaa wao wajua kuwa masalafi hilo hawana, lakini wallahi katika maneno yao watazungumza sema hawa watu wa maslahi yao. Mimi nataka tuonyeshe maslahi yetu yako wapi? Tuonyesheni mtu mmoja tu yule pale. Yani tuzungumza kwa niaba ya yule ili tupate maslahi, sio mnifahamu? Lakini hilo wale ni watu ambao wana maslahi yao. Maslahi gani ya katika kuizungumza haki wakati tuchukiwa na kila mtu? Kila mtu akuchukia kwa sababu ya kuizungumza haki. Kama kuna maslahi utajipendekeza kwa mashia utapata, utajipendekeza kwa masufi utapata, utajipendekeza kwa kila aina ya watu wa batili utapata katika dunia. Alafu umma umepotea huu, utakwenda kujibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Alhasil jamaa enda na listi si ya ukweli, enda pale akishapewa sente. Niwahi kuja kueleza hapa, haina haja niregelee, lakini mwisho akajulikana kuwa ni muongo, ikabidi ule mfuko uregeshwe. Yani apewa mtu, nenda na huyo hapa basi tuone kama yafika kweli.
Akitoka naye nje ambesikiliza, wewe chukua hizi ondoka hapo, usinifuate. Ami asema mimi naswali nyuma yako, namsujudi Allah nyuma yako. Sasa mzee mmoja ni mzee wa Kihadhrami, anaambia tuf lak uff lak, salli warakum unusjud lillah warakum وهكذا تسوون, hivi ndio mfanya nyinyi, ni sisi tusujudu nyuma yenu, tumsujudie Allah, tuswali nyuma yenu, tuwasikiliza khutba zenu za Ijumaa, nyinyi mfanya hivi, sisi tufanye nini? Amana. Allahu almusta'an. Kwa maslaha ya nini? Ya da'wa. Njia yote utaitumia maslaha ya da'wa na maslaha. Hii ni makosa makubwa. Fahadha khata'un mahdhun wa dhalalun mubin. Yajibu ala man talabbasa bihi an yatuba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kwa yule aliyejivika tabia kama hizi atubie kwa Allah, wa an yarji'a ilayhi, na arudi kwa Allah. Fa inna alladhi huwa alayhi dhalalun mubinun wa jurmun shani'un, hayo aliyokuwa nayo ni upotofu wa wazi, ni kosa ovu sana. Wa huwa alladhi qad hadhara minhu as-salaf wa andharu minhu, haya ni katika yale mambo ambayo salaf wametahadharisha na kuwaonya watu nayo. وهو في الحقيقة امتداد لأصحاب الرأي الذين نابذهم السلف. Hii tabia hii ni kama imechukuliwa kwa ashabu rai ambao salaf waliachana na wao na wakajitenga nao. Wadarat bainahum wa baina salaf ma'ariku tahina, kulikuwa na vita vikubwa baina salaf salih na ashabu rai kwa sababu ya mambo kama haya ya kutanguliza akili juu ya Quran na Sunna. Hatta nasara Allah subhanahu wa ta'ala أهل السنة عليهم ودحض الله باطلهم فلله الحمد والفضل والمنة. Na sisi tutarajia hivi hivi, haki siku zote itashinda. Ikiwa Allah aliwanusuru salaf kwa kushikamana kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, wallahi na Allah atawanusuru wanaoshikamana sunna ya Mtume sallam. Na sisi tuna dhanna nzuri na Mola wetu kuwa Allah atatunusuru katika hii dawa. Hebu fikirieni nyinyi kwa mfano, kutoka mahizbi walikuwa wakisema ilipoanza da'wa salafia kujulikana kuwa hii ni da'wa mpya, imetoka wapi? Mwisho wakaita salafia jadida. Lakini angalieni kila kukianza kutambulika ile da'wa yaeleweka na watu, eti sasa hivi wasema sisi ndio masalafi wenyewe, wale masalafi feki. Ah, si munsema madhehebu mpya nyinyi, mbona leo mungeuka? Mbona mungeuka? Na wengine wakiona sasa wametandikwa sana mpaka wamewekwa wazi kabisa, sisi wenzenu jamaa, tuko pamoja, mbona twateta? Si wewe tangu na mwanzo uliosema hii dawa si hii yetu, ama si hawa? Katika misikiti yao huruhusiwi hata kidogo usimame wewe kama wewe ni mtu mwenzao. Sisi twasema nyinyi si wenzetu, msiseme na nyinyi misikiti yenu makubali, hatukubali kwa sababu sisi si wenzetu nyinyi. Lakini si nyinyi mwasema sisi wenzenu, mwasema hivyo hivyo. Kuna mmoja asema hapa atazungumza kila mtu kasoro salafi tu, hivi hivi. Kwa hivyo wacheni tu pole pole, maadamu kutakuwa na ikhlas na watu wakaendelea na da'wa, biidhnillah watu wataelewa. Kila siku mmoja ataelewa, wawili, mmoja ataelewa, wawili, biidhnillah. Yule ambaye Allah amtakia khairi ataelewa na atafuata. Wallahu almusta'an. Wa mimma yanbaghi an yu'lama, na haya tutakuja kuyamalizia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah taala, na nafikiri ndio itakuwa kikao chetu cha mwisho cha kitabu hiki biidhnillah, kisha tuende katika risala inayofuata. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحق المريخ. سمعتم؟